Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka mkubwa sana na umeanza vizuri sana kwa msanii Ommy Dimpoz. Baada ya kufanya vizuri mwaka 2022 katika ngoma zake kadha wa kadha, mwaka 2023 ni kama mwamba huyu msanii kutoka Bongo kwa maana ya 255 ameamua sasa kuja kivingine, na hii amekuja na kolabo kutoka nchini Marekani. Na kolabo sio la kitoto hivi wala sio la kuchukulia rahisi rahisi kama ambavyo unaweza ukadhani. Ommy Dimpoz bwana ameamua kuja na kolabo na msanii Jason Derulo, mmoja ya star ambaye anakiwasha vilivyo kutoka Marekani na moja ya star ambaye amewahi kuika sana na ngoma yake ya What Say. Na Ommy Dimpoz ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti kipande cha video ambayo ilikuwa ikiwaonesha wakiwa pamoja katika mazingira fulani hivi. Sijui walikuwa ni mazingira ya kushoot nyimbo yao ama walikuwa ni sehemu fulani ambayo walikuwa na party ama kuenjoy. Ni video fulani hivi nitakuwekea hapo uweze kuitazama. Walikuwa ikiwaonesha wakiwa pamoja, na katika caption ambayo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kwamba Wigo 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 ni moja ya nyimbo ambayo alishawahi kuitoa Jason Derulo na ukwenda kwa jina la Wigo Wigo, na nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana. Sasa sijui nini ambacho kinaendelea, lakini ni kitu ambacho kinaonekana ni collab baina yao kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Jason Derulo. Moja smash hit tuisubirie ni mwaka 2023. Ommy Dimpoz ameamua kufanya vitu vikubwa sana. Kama ataweza kufanikisha collab hii, maana yake anakwenda kuandika historia nyingine ya mwanamuziki kutoka Bongo kufanya kazi na msanii mkubwa kutoka abroad na kwa maana ya Marekani. Wewe una mtazamo gani? Na hizi ni updates kutokea hapa. Nikukumbushe kuendelea kusubscribe kama hujafanya hivyo ili kupata taarifa kutoka hapa Bongo Digital on time. Mimi ni Voice of Siraj, niite Mr. Hello again.